Watu wanatoka mbali yani, na sio kwamba watu wanatoka mbali, unakuta mtu anaruka hata saluni 12 anamfuata yeye.
Mimi waga naenda kule Sinza kwa mwanangu kule.
Unatoka Tabata mpaka Sinza.
Natoka Tabata mpaka Sinza kwa mwanangu kwenda kunyoa, kupiga story kidogo.
Eh.
Naam, uhali gani? Nikukaribishe kwa mara nyingine tena hii leo katika Richnotes Podcast, tukiendelea kujadili masuala mbalimbali ya kijamii. Lakini kwanza kabla hatujaanza, nikutakie heri ya mwaka mpya, kwa sababu hii ni siku nyingine ambayo tunakutana katika mwaka huu 2024 kwa mara ya kwanza, mimi na wewe msikilizaji, lakini mtazamaji. Nikukumbushe tu kwamba podcast hii inapatikana kupitia Spotify, Audiomack kama Richnotes Podcast, lakini kupitia YouTube tunapatikana katika Richnotes Documentary, Richnotes Podcast tunapatikana huko pia. Hii leo tumekita kambi katika kuangazia masuala ya kijamii, na hii leo tutafahamu na kujadili kuhusiana na kuna umuhimu gani wa kijana kuwa na kinyozi wake. Hii mada imetokana na ile kasumba kwamba tunaona vijana wengi wakichagua kinyozi wa kumnyoa, lakini akisafiri pia umbali mrefu kumfata kinyozi wake. Unakuta kwa mfano kwa hapa jijini Dar es Salaam labda kuna kinyozi ambaye ana wateja wake ambao wanatoka labda Sinza, alafu yeye yuko Mbagala huko au yuko Gongo la Mboto huko. Ukiangalia umbali huu na urefu huu kuna vinyozi wengi sana, lakini watu wamekuwa waaminifu kuwatafuta vinyozi wao. Mimi sijafahamu hasa sababu ni nini, lakini kabla mimi sijaongea lolote, twende tukawasikilize wadau wetu ambao watatuambia kwa nini imekuwa hivyo na ina madhara gani, alafu tutarejea hapa tukijadili kwa ukubwa kwa nini nywele imekuwa na hadhi hiyo na kiasi cha kwamba mtu anakuwa na kinyozi wake ambaye anamtafuta kwa gharama yoyote pale alipo kuliko kumpa mtu mwingine mpya kushika nywele zake.
Ile kwanza ya kwanza ni personality ya kinyozi eh.
Mhm.
Personality ya kinyozi ni muhimu sana.
Mhm.
Mtu anavyomnyoa vile wana socialize vipi?
Mm.
Hiyo ya kwanza inaweza kama attract mteja.
Mm.
Ya pili ni kazi. Maana kunyoa bwana ni kitu kinachoonekana eh.
Ehe.
Mtu ukimnyoa vizuri mwenyewe pale akaona kanyolewa vizuri na wadau pembeni wakaenda wakamsifia,
Eh. Eh. Eh.
atarudi.
Ehe. Eh.
Umeona?
Eh.
Pia mwingine labda anaogopa kubadilisha badilisha vinyozi, anaogopa labda kuna labda kuna mtu mwingine labda nywele zake anazitunza, yeye anathamini nywele, alafu kwenda kumpa tu mtu mwingine mgeni kumpa kichwa kinyoe, inakuwa ni changamoto.
Eh. Eh. Eh.
Labda upata watu wadogo kama kinachota, anaweza kumpa kichwa yoyote afanya yake.
Eh.
Kwa hiyo vitu ni kama hivyo ambao ni vitu ambavyo yani viko mwenyewe the way mtu mwenyewe yani hivyo kichwani kwake mwenyewe anavyofikiria.
Eh.
Ni kubwa ni personality na utendaji wa kazi.
Wewe binafsi, wewe mtu yoyote unampa kichwa kunyoa?
Mimi hapana.
Eh,
Kwa sababu mimi waga naenda kule Sinza kwa mwanangu kule.
unatoka Tabata mpaka Sinza.
Natoka Tabata mpaka Sinza kwa mwanangu kwenda kunyoa, kupiga story kidogo.
Eh, eh,
Hivyo yani. Sio kwamba huko saluni hamna, zipo saluni.
eh,
Ila nishazoea nikienda mwanangu huwa ninyoe hivi hivi hivi, mtu unanyolewa kuna uhuru, kunafanya hivi, unafanya hivi, umeona?
eh, aha,
Kwa hiyo inaogopa kwanza kwenda sehemu ndo karibu nini, moto kidogo sana.
eh,
Lakini ni kama tumejiwekea tu, lakini vinyozi wazuri wapo wengi.
mm,
Ila hii ndio ile mindset yetu, yani nishakaa hivyo, yani wengi wao inatupelekesha hivi, sio scientific proved.
mm,
Yaani kila mtu huwaga anaamini kwamba kuna mtu fulani ndo anawezea vizuri kichwa chake, hususan kinyozi ambao tayari ashamzoea kumnyoa mara kwa mara.
eh,
Kwa hiyo yani hiyo ni psychological tu, ipo hivyo. Ikitokea yule kinyozi ambao ushazoea ndo anakunyoa hayupo, lazima utafeel kwamba huyu mwingine anaweza akanikosea.
eh,
Yani huwezi ukamwamini mtu moja kwa moja, mtu ambaye asowe anayekunyoaga kila siku.
eh,
Kwa hiyo ipogo hivyo psychological, lakini Watu unakuta wanajua tu kunyoa fresh, na hata ukimwachia kunyoa unaona ah, kumbe ananyoa unyama. Kwa akili ndio inamsave kwamba huyu jamaa naye anajua, kwa hata nikimkuta huyu pia ataninyoa.
Mm. Mm.
Yeah, hivyo mzee.
Wewe binafsi kinyozi chako yuko wapi?
Short and clear. Mimi binafsi kinyozi wangu leo hayupo, ndo kanipa nafasi ya kumnyolea watu.
Yaani wewe, yani kwa mfano
Yupo Mbezi hapa hapa.
yuko Mbezi na unakaa Mbezi.
Yani kwenye saluni yake pia ndo hii hapa ndo nipo sasa hivi.
Eh, lakini ushaona mtu kwa umbali gani yani anamfuata kinyozi yani mpaka ukashangaa?
Yeah. Ah, yani kwa mfano huyu mshikaji wangu hapa, watu wanatoka mbali yani, na sio kwamba watu wanatoka mbali, unakuta mtu anaruka hata saluni 12 anamfuata yeye.
Eh, eh, eh,
Akikuta labda jamaa labda kaumwa au kajidozi nini hayupo vizuri, mtu yuko radhi asinyoe siku hiyo hadi anyoe kesho.
eh, eh.
Kwa hiyo ipo hivyo, naiona kabisa hiyo.
Lakini hiyo ni issue ya saikolojia tu, sio kwamba ina uhalisia sana.
Hiyo ni issue ya saikolojia mzee.
Mm.
Haina uhalisia kihivyo. Na sometimes lakini usikute ina uhalisia kwa sababu unajua kwa nini?
Eh,
Kuna mtu mwingine ashazoea kinyozi wake ni fulani, siku aliyobadilisha kinyozi ndio siku, kwa sababu unajua mtu akishakuwa kinyozi wako inamaanisha kwamba anajua wewe unataka unyoe vipi, yani ashakuzoea kiasi kwamba tu hata ukienda kwa kinyozi wako unamwambia kama kawaida, yeye anamaliza.
eh, eh, eh,
Sasa ukienda kwa kinyozi mpya lazima ujielezee, na sio watu wote wanajua kumuelewa mtu kwa mara ya kwanza anavyoelezea.
mm, mm,
Kwa tatizo ndio linakujia hapo kwamba unakuta mtu mwingine umemuelezea ndio fresh, sema yeye kakunyoa vizuri, sema kakunyoa kwa namna ambayo hujataka.
mm, mm.
Kwa hiyo inakuwa ni tatizo mzee.
Haujawahi shuhudia kwamba kuna baadhi ya vinyozi pia wana yani kwa mfano mtu amekuja mara ya kwanza anatengeneza mazingira kwamba aliyemnyoa mara ya mwisho alikosea, yaani unakuta anamwambia "Ah, huu ulikuwa unanyoa wapi mbona?"
Ndio. Ya, sana sana kwenye kuchonga.
Eh,
Tasikia jamaa leo mchonga bwana.
eh,
Hiyo inatokea mara nyingi, na kwenye swala la kuchonga ni swala ambalo vinyozi inatakiwa wawe makini sana.
eh,
Kwa sababu kwenye kuchonga pale kwenye engo, unajua siku hizi vijana wanasema zingatia engo eh.
eh,
Kwenye kuzingatia engo pale unakuta mtu umemuingiza ndani kiasi kwamba nywele zake ni kubwa, hapo umechonga umeingiza ndani kiasi kwamba akienda kunyoa sehemu nyingine, ili mtu unajua hata ukimchonga mtu ili uonekane umechonga vizuri lazima upunguze eneo la nywele ili ule uwaraza uonekane vizuri, ndio yes imekaa vizuri.
eh, eh,
Sasa kwa kama ulimuingiza mtu ndani, akienda kuchonga kwa mtu mwingine pia lazima aingizwe ndani.
mm, eh.
Kwa sasa ndio hiyo kesi kama hizo zinakuwa nyingi kwamba jamaa alionchonga aliingiza ndani, wachongea nje nje.
Bila shaka umewasikia vyema wadau wetu wakizungumza ya kwao kuhusiana na hiyo dhana, kwa nini vijana wengi wanatumia gharama kubwa na umbali mrefu kwenda kuwatafuta vinyozi wao. Wapo wanaosema ni personality ya kinyozi husika, kwa maana ya kwamba uhusiano wake wa karibu, kwa maana ya kufanya story naye, kujadili mambo kadhaa wakati wanaendelea na shughuli ya unyozi. Lakini wapo wengine ambao wanaamini ule ujuzi ambao kinyozi anao ndio sababu kubwa ambayo inatengeneza wateja ambao ni wa kudumu, ambao wako radhi kutumia gharama yoyote kwa ajili ya kumfata huko ambako anafanya huduma yake ya unyozi. Nisitie neno sana hapo, lakini nikukumbushe vitu kadhaa hapo kwanza kuhusiana na nywele. Katika historia ya tamaduni nyingi za Kiafrika, nywele si sehemu tu ya ufahari na urembo kwa wanawake na wanaume, lakini imekuwa ni sehemu ya alama ya kijamii katika kuonyesha hadhi ya mtu, katika kuonyesha alama ya utajiri alionao mtu, lakini hadhi ya kijamii na ushiriki wake katika siasa alionayo mtu. Nywele imekuwa na nguvu ya kufanya hivyo. Lakini hata ukiangalia katika dini, dini mbalimbali, ukiangalia Marastafari, wao kabisa wamekuwa na imani kwamba nywele hazitakiwi kuguswa kabisa tangu mtu anazaliwa mpaka anakuwa mtu mzima, unakuta nywele yake haijaguswa na wembe wala kitu chochote cha kukata nywele. Wao wanaamini hivyo.
Lakini kama wewe ni msomi wa Biblia lakini unafuatilia masuala ya dini, pia tuliwahi kusikia na kusoma kuhusiana na historia ya Samsoni na Delila. Samsoni alikuwa na nguvu ambazo siri yake ilikuwa kwenye nywele. Na baada ya kukatwa zile nywele na Delila, tuliona kile ambacho kilimkuta ni kwamba alipoteza ule uwezo na nguvu alizonazo. Haijaishia hapo tu, lakini nikikupa mfano mwingine katika dini ya Kiislamu, ndugu zetu Waislamu, tumeona kwa jamii ya wanawake wao, kwa mwanamke ambaye hajaolewa ni marufuku kwa nywele zake kuonekana kwa mwanaume ambaye si mume wake, na mwenye ruhusa ya kuona hizo nywele ni mume ambaye tayari amekwisha kumuoa na kumweka ndani. Tukiachana na hilo, tukirudi na kuonyesha mfano kutoka katika kabila la Wahimba, kabila la Wahimba ambalo linapatikana katika taifa la Namibia, katika jangwa la Namibia huko. Wao wana utamaduni ambao nywele imekuwa ni sehemu kubwa ikichagiza kuonyesha na kugusia wadhifa wa watu katika jamii, wadhifa wa mtu kiuchumi alionao, lakini ikionyesha ukuaji wa mtu. Kwa mfano, mwanaume wa kabila la Kihimba ambaye amekwisha kuoa na yuko kwenye ndoa, basi nywele zake zinakuwa zimefunikwa, hazionekani, labda tu pale ambapo atakuwa katika maombolezo. Lakini mwanaume ambaye amebalehe, yuko katika umri wa kutafuta mwanamke, basi anakuwa na nywele ambazo zimetengenezwa kiasi kwamba anaonekana kweli ni rijali kama inavyoonekana kwenye picha. Lakini kwa mwanamke au msichana ambaye ndo kwanza yuko kwenye balehe, ni mtoto, basi mtindo wake wa nywele unafunika sehemu ya uso wake, tofauti na mwanadada ambaye ndo yuko anahitaji mwanaume wa kumuoa, basi nywele zake zinakuwa zimeufunua uso, uso unaonekana ili kuvutia kwa wanaume. Sasa katika hizi jamii za Kiafrika wakati huo, swala la nywele na utengenezaji wa nywele, kukata nywele au kusuka nywele, ilikuwa ni shughuli ya kijamii kabisa, ambayo kwa upande wa wanawake ilikuwa ni sehemu ya kuwakutanisha wanawake katika kufanya story na kujadili mambo mbalimbali. Na katika shughuli hiyo si kila mtu alikuwa na jukumu au si kila mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kusuka alikabidhiwa kichwa cha mtu husika na kumsuka, bali shughuli ya ususi na kutengeneza kichwa ilifanywa na watu walioaminika tu kwenye jamii, kwani waliamini kwamba endapo unywele wa mtu utaanguka katika mikono ya mtu muovu, basi yule mwenye ule unywele basi anaweza akatendewa jambo lolote baya katika kuliambatanisha na masuala ya kiimani. Tukirudi kwa wanaume sasa, kwa hawa wa kisasa, kipindi cha nyuma kidogo mitindo ya nywele haikuwa ikizingatiwa sana kama ilivyo hivi sasa. Yaani mtu alikuwa anakata nywele kwa sababu zimekuwa ndefu anataka azipunguze. Lakini kwa hivi sasa imekuwa tofauti, kwani watu wanafanya mitindo mbalimbali ya nywele ili kupendeza, lakini ili kumuongezea umaridadi katika muonekano wake. Na hii ndiyo sababu kubwa ambayo imefanya vijana wengi sasa kuwa na uaminifu kwa baadhi ya watu vinyozi ambao wanafanya hiyo shughuli, akilinganisha na namna ambavyo anahudumiwa katika saluni hiyo, lakini ule uhusiano na ukaribu ambao anakuwa nao kwa mtu husika ndio inamuongezea sababu ya kwa nini amtafute huyo mtu, kwa nini amkabidhi kichwa chake. Kwa sababu tumejaribu kusikia wenzetu hapo wakisema kwamba mwingine anaona uvivu ule wa kuanza kumwelekeza mtu kwamba ninyoe hivi, ninyoe hivi, ninyoe hivi, akiwa na wasiwasi pengine maelezo yake hata hayatasikiwa na kufanyiwa kazi kama ambavyo ametaka yeye. Lakini pale ambapo unakuwa na kinyozi ambaye ndiyo anakuhudumia kila siku inakuwa rahisi, kwani ukifika kwake tu mara moja ukimwambia kwamba mimi nataka uninyoe kama kawaida inakuwa ni rahisi. Basi hilo ndo tumepanga tulijadili kwa siku hii ya leo. Jina langu ni Richard Pallangyo, nikusihi uendelee kutufuatilia katika pande zote ambazo tunapatikana, tukipatikana pale mjini YouTube hapa kupitia Richnotes Documentary, Richnotes Podcast huko humo, lakini Spotify na Audiomack tunapatikana kama Richnotes Podcast. Hadi wakati mwingine, bye bye kwa sasa.